Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana bale ambazo zimekuwa ni noma sana na zimezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kwenda viral sana sana sana, na kuna big issue ambayo ikiwa inamuhusu moja kati ya big boy naweza nikasema katika game, ambaye huyu amezidi kufanya vizuri sana kila siku, lakini pia ameendelea kuiwakilisha nchi kwa ubora zaidi, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course amekuwa akiacha gumzo kila siku kutokana na vitu ambavyo anakuwa anavifanya, na siku ya leo kuna kubwa kuliko ambayo imeweza kutokea, ambayo of course ameweza kufanya kitu ambacho kimeweza kustaajabisha idadi kubwa ya watu, na hii ni kutokana na kwamba bwana mambo ambayo anakuwa anafanya kwenye mziki wake imekuwa ni tofauti na maartisti wengi sana kutokea hapa 255, nikimaanisha ile creativity ambayo anakuwa anaiweka, lakini pia namna ambavyo anakuwa na strategize mambo kwamba before kutoa ngoma anakuwa anaelewa kabisa hii ni ngoma ambayo target yake inakuwepo ni ya soko la ndani au ni ya soko la nje. Hizo ni strategy nyingi ambazo mara nyingi anaonekana akiwa anazitumia, lakini pia baadhi ya mitandao yake ya kijamii amekuwa poa akiiweka kiprofessional zaidi. Ukiangalia Instagram yake haposti vitu ambavyo ni vya kawaida, almost ni akiposti maeneo ambayo yuko ya Kinyamwezi zaidi, lakini pia labda brands mbalimbali akiwa na promote na vitu kama hizo. Lakini pia bwana, ukija kwenye mitandao mingine kama Snapchat, huku ndiko ambako anakuwa anaweka maisha yake public huko kuweza kuonyesha namna ambavyo anakuwa anaishi na vitu kama hizo. So kuna kubwa kuliko ambayo imeweza kutokea, ambayo hii imeweza kumshtusha pia hata Zuchu ambaye ni mpenzi wake, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ni maaido wake kwa asilimia kubwa sana. Amekuwa akimwangalia Diamond Platnumz zile moves ambavyo anakuwa anazifanya katika music, na yeye akipita katika mianya hiyo hiyo. That's why tumekuwa tukiona mziki wake naye unazidi kuexcel kwa asilimia kubwa sana, numbers pia zinazidi kukua katika mitandao ya kijamii. Tunaona ngoma yake kama aliweza kuifanya Sukari imezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana na kuendelea kufika numbers kubwa sana, kuwa na numbers takriban kama milioni 100 plus hivi katika mtandao wa YouTube kwa kuweza kutazamwa sana kwenye, na hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kutazamwa sana kwa upande wake, lakini pia shows ambazo anakuwa anazifanya zimekuwa zikijaza sana ndani na nje ya nchi, kitu ambacho of course kinazidi kumpa energy kubwa ya kuweza kuona kwamba kitu anachokifanya bwana kimekuwa kina impact kubwa sana, na hii ni kutokana na zile ideas na strategy ambazo anakuwa anazipata kutoka kwa Diamond Platnumz. So jambo ambalo ameweza kulifanya Diamond Platnumz bwana limeweza kutetemesha kweli kweli, na hii ni kutokana na ile plan yake ya kwamba anaenda kuliteka soko la nje akiwa ameanza na practice nzito zaidi, kwa sababu for long time tulikuwa tunashindwa kuweza kuliattack, tulikuwa tunaona tu watu wa magharibi, lakini pia na South Africa wakiwa wanafanya hivyo, nikimaanisha nchi kama ya Nigeria pale wakina Burna Boy wamekuwa wakifanya hivyo wakiwa na sold out tiketi zote katika mawanja mbalimbali kama Zero Two Arena na katika maeneo tofauti tofauti ambayo amekuwa akienda kuperform na watu wanakuwa wanajaa kwa kiasi kikubwa sana, na hichi kitu kimekuwa kikimuongezea pia maokoto yanakuwa ni mengi sana kwake na kujikuta na live life ambalo anakuwa analiishi. So kwa Diamond Platnumz akana wish kutaka kufikia level hizo, so ikabidi aanze kustrategize mambo, na of course asilimia kubwa sana ameweza kufanikiwa, kwa sababu tumeona ngoma zake ambazo anazitoa, anakuwa anafanya collab za international ambao ni kali zaidi. Ametoka kufanya collab na Jason Derulo, ametoka kuachia tease out kwamba anaenda kuachia ngoma na Said Lamjarred ambaye ni moja kati ya masuperstar wakubwa sana kutoka Morocco. Hivyo ni vitu vyote ambavyo unakuwa unaonyesha ukubwa wake ambao unakuwa mkubwa zaidi, lakini jambo hili ambalo jipya limeweza kuibuka ndo limekuwa gumzo zaidi, lakini pia amezidi kupata naweza nikasema shows nyingi sana nje right now. Tunaona kuna tease out ambayo ameweza kuweka show yake anaenda kupiga Amsterdam tarehe 30, lakini pia kuna tease out nyingine ya Sannem ambaye anaenda kupiga show huko. So hizo show ambazo zinakuja zinaenda kupromote mziki wake, lakini pia anakwenda kumfanya anakuwa well known na kuangaliwa na idadi kubwa ya watu kutokana na kile kitu ambacho anakuwa anakideliver kila siku katika engo ya music. So hii inazidi kumfanya pia aendelee kuwa ni moja kati ya superstar ambaye ni popular sana na anaendelea kuwa na impact ambayo ni kubwa sana katika industry. That's why kitu ambacho ameweza kukifanya na moja kati ya rappers wakubwa Marekani kimekuwa ni historia na kimeweza kushangaza idadi kubwa ya watu baada ya huyu superstar ambaye anaitwa YG kuweza kufanya kitu cha utofauti katika ngoma yake ambayo ameweza kuiachia very soon. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
4. So jambo la ajabu bwana ni baada ya best rapper kutokea Marekani ambaye si mwingine bali ni YG kuweza kumfanyia featuring Diamond Platnumz katika ngoma yake ambayo inaitwa Street Love, na hii ipo katika album ya YG ambayo hii album bwana ina ngoma nyingi sana, lakini baada tu ya album kuweza kuachiwa ngoma ambayo amefanya na Diamond Platnumz imeweza kuonekana ina most viewed views wengi sana katika mtandao wa YouTube kwa kiasi kikubwa sana na kwa kasi, na ukiangalia ngoma zingine bwana ambazo ameweza kuzifanya zikiwa zina mapokezi madogo zaidi kuizidi hii ngoma. So hii inakuonyesha kwamba dhahiri shahiri kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz bwana amekuwa na kismati ambacho ni cha hatari zaidi, kwa sababu mpaka right now hii ngoma ina views takriban kama 20K hivi, nikimaanisha kama watu 20,000 hivi wakiwa wameweza kuiangalia hii ngoma, lakini zingine zikiwa zina watu 3,700, 8,000, lakini pia wengine zingine kama vile ngoma yake ambayo inaitwa Therapy hapa ikiwa na ngoma ikiwa ina views kama 4K. So hii inakuonyesha dhahiri shahiri kwamba ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kufanya na YG imezidi kupokewa kwa ukubwa. So hii inakupa tafsiri ya kwamba ukubwa wa Diamond Platnumz unazidi kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana, na hii ukimfanyia featuring Diamond Platnumz basi kuna impact ambayo anakupa ya direct dhahiri shahiri kama hii ambayo ameweza kushow up kwa YG, kitu ambacho of course kimeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba kinaleta impact ambayo ni kubwa, na of course ngoma imeweza kuonekana imebeba maudhui fulani ya inspiration na kuweza kuinspire kwa asilimia kubwa sana, na kipande chake cha kwanza aliweza kuitease out kitambo kidogo akiwa na safari yake Dubai, naweza nikakukumbusha ambako hapo bwana aliweza kuonekana ngoma ikiwa inapigwa na yeye akiwa ana roll up katika Rolls Royce na kuweza kutoka katika sehemu mbalimbali, na shot hiyo iliweza kwenda viral sana na watu wengi kutaka kuisubiria hiyo ngoma kwa hamu, wakijua kwamba ni ngoma yake labda na vitu kama hizo. Kumbe ni ngoma ambayo ameweza kufanya na rapper ambaye anaitwa YG ambaye ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz. So mapokezi ya ngoma hii imekuwa ni makubwa na kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuzidi kuonekana kwamba demand yake katika mziki inazidi kuwa kubwa sana na kuelevate kila siku. So hii inazidi kumpa opportunity pia ya kujikuta kwamba atapata collab nyingine kubwa zaidi na marappers, lakini pia na wasanii wengine tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, especially Marekani, ambao watazidi kuboost up mziki wake uzidi kufika viral kila siku, sababu tunatamani pia kuweza kuona Diamond Platnumz akifanya featuring na wasanii wakubwa kama kina Travis Scott, lakini pia wakina Central Cee, lakini pia na wakina Jay-Z na wengine wengi ambao of course wamekuwa ni ma-icon katika mziki huu au ni magoat katika mziki. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.